E bwana, leo nazungumza na MZEE KADEGE hapa exclusive interview na inapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel. Na MZEE KADEGE bwana na mengi ya kuzungumza, anasema bwana, vijana wangu sijawaona muda mrefu, nataka tuzungumze soka leo kidogo bwana, niweze kuisifia Young Africans yangu, lakini vile ambavyo mpira na uona ikiwa ligi imebakisha michezo michache sana. Sisi tunapiga story hapa, kila ambacho tunakizungumza nawe una nafasi ya kuchangia, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. MZEE KADEGE, mambo vipi?
Ah, salama, namshukuru Mungu.
Shikamoo bwana.
Marahaba, habari ya uzima.
Mambo yako vizuri kabisa.
Bwana, mambo boya boya anasema. Yaani la tu.
Yanga inakupa furaha.
Yanga anakwenda kutangaza ubingwa wake. Yanga anakwenda kuchukua kombe lake.
Bingwa wa 5 mfululizo kwa wana Yanga.
Naona mpaka yani sijui nisemeje. Yaani sasa hivi Yanga inapocheza kila mchezo ni fainali. Yaani mkijua Yanga ikiona anaingia uwanjani, hata hiyo Jumatatu tunapoingia uwanjani ni fainali. Kwa sababu kuna watu wanatufuatia nyuma kwa kasi yao. Hey, gepo limebaki la pointi mbili, wanategemea nini? Limebaki gepo la pointi hizo mbili tu. Wao wategemea nini? Kama sisi hatujacheza kama fainali hapo. Alafu nikwambie sasa, hata hao wenyewe si TFF nani naona nao hata sielewelewi. Naona kama wana mpango.
Shaanza bwana, mpango gani Mr. Kadege?
Naona kama maajabu maajabu tunaona, yani sijui nisemeje sijui. Kwa sababu zamani tulikuwa tunaanza kucheza sisi ndo anakuja Simba. Sasa hivi naona mambo yabadilika ghafla. Tunafuatilia, yaani toka tupoteze zile pointi 3 pole na Dodoma Jiji. Ai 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 ai. Yaani tuna pressure kubwa na timu zote zinatukamia sisi.
MZEE KADEGE, na maana wakianza Simba unahofia wewe Simba akikaa kileleni?
Si hatuhofii kwa sababu tulivyojipanga sisi tumesha, kwa sababu tumegundua. Unajua adui yako ukimgundua unajipanga vizuri. Sisi hivi hatupotezi mechi hata moja. Nikwambie mimi. Hata kwa mfano tufanane labda pointi zote sawa sawa. Magoli sisi na magoli karibu 1000, sio ngapi, elfu magoli 10,000 na ngapi huko?
Na ngapi bwana MZEE KADEGE?
Magoli bwelele watu mapiga tano tano wangapi hapa? Mpaka mwenyewe tushampiga tano. Nani vipi na nyie? Tuna magoli bwelele, hata mwenyewe anajua magoli hatukuti hata afanyeje. Hata kama akesha hatukuti kwa magoli. Na Okelo unamuona wewe anatumia 2 3, anatupia 2 3. Okelo unaona moto umewaka ule.
Okelo gari limewaka. MZEE KADEGE, Jumatatu mna mchezo mwingine bwana, baada ya kumpiga Singida, tunaona mambo yamekuwa mazuri sana bwana. Mmerudi zenu kileleni, mna alama 3, lakini kama mnatoa onyo kwa timu nyingine ambazo zinazofuata. Unavyoona mbio za ubingwa msimu huu kwenu Young Africans zitakuwa ngumu kama msimu uliopita? Maana msimu uliopita mlimaliza ligi mechi ya mwisho mmecheza na Simba ambapo bingwa amepatikana kwenye huo mchezo.
Safari sasa hizi pointi mbili sisi hatuziachii. Hii gepo la pointi mbili tunachukulia ubingwa sisi. Na Mungu tayari kashapigwa huyo. Yaani mwenyewe anajua kabisa. Kwa sababu sisi hatumwachi mtu, nimekwambia. Kwa sababu tukiteleza kidogo tu Simba kachukua kombe. Na ndo kalipania kweli kweli, analitaka kweli kweli. Yaani analitaka kuliko maelezo yani. Yaani bora apoteze chochote kuliko ile kombe. Yaani mwaka huu si nisemeje. Lakini katugea ni bwana. Lakini nachokwambia tunatangaza ubingwa sisi wenyewe. Hizo pointi mbili gap hilo hilo. Sisi tumwachi mtu. Na Mungu anakula zake. Kama jana niliwaambia watu KMC pale, nikamwambia huyu nani, huyu nani, huyu nani wa Singida Big Star. Nikamwambia anafunga kuanzia goli 3 kwenda mbele, na kweli. Na hata Namungo atachukua goli 3 kwenda mbele. Yaani 3 kwenda mbele ndio dozi yetu.
MZEE KADEGE, Singida si ndio hivyo? Watani zenu wanasema ilikuwa ni mechi ya mauzauza.
Mimi nasemaje? Sasa hivi hata tukacheze sisi na Barcelona kwa sababu tunatafuta ubingwa sisi. Unajua uelewe. Sisi tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo sasa tutatema Real Madrid hapa atafungwa kwa vyovyote vile. Ninachokwambia mimi sio Namungo, sio nani nani, sasa hivi hatuna sio tawi lake, hatuna sio nani nani. Haya naongea wao. Sasa wanatuambia tawi lake wote tuwafunga hao. Sisi katika ligi tumefunga mechi ndio tulipoteza na Dodoma Jiji.
Yenu hao.
Umeona bwana? Ndio tumebugi ile sitofahamu na ile yote Diarra. Diarra kutoka tu Diarra tu ndio kosa lilianzia pale. Lakini nikwambia hatupotezi mechi hata moja nyingine mpaka tunatangaza ubingwa ule. Hatupotezi mechi sisi. Wao wanajisumbua tu. Watakuwa huko nyuma tu, wao wachashinde mechi zao na sisi tunashinda mechi zetu. Alafu tuangalie bingwa nani mwisho wa siku.
MZEE KADEGE, kuna story bwana za ndani kwamba tajiri GSM ameweka mkwanja bonus ambayo sawa na walikuwa wakipata wachezaji kwenye michezo ya kimataifa baada ya kutamatika kipata ushindi, ndio imekuja katika ligi kuu dau kama hilo. Labda hii inaonyesha tafsiri gani? Yanga mna pressure sana, mnahofia kukosa ubingwa na ndio maana nguvu kubwa imekuwa ikitumika.
Sisi hatukuzoea bila kuchukua ubingwa au bila kushinda. Hatuna la. Ndio maana ukifanya kosa tu hata mchezaji ukichoma tu tumegombana na wewe. Hata kama tutafanyia mazuri vipi. Wewe fikiria Shaban Nonda yule, nani, Nonda yule, nani Mwamnyeto. Fikiria juzi alivyobolonga tu na sisi tukamkataa hapo hapo. Mpaka mwenyewe kaomba radhi na sisi tumemsamehe. Tuendelee. Tumeendelee kwa sababu ni kapteni wa makombe.
Sisi bwana tunaga sio eti sio sisi hatukuzoea shida hizo, si hatuna shida, si hatutaki. Sisi tunataka kushinda tu kila siku, kushinda, kushinda, kuchukua makombe. Sawa bwana, ndio lengo letu sisi. Kwa hiyo hata kama tajiri katoa mihela hiyo, ndio maana nilikwambia ni mtu ni tajiri. Na mimi ndio maana niliwaambia mpaka narudia tena. Alafu kwa nini kila nikiambia nyinyi hamuelewi? Nimekwambia GSM, GSM, mimi nakwambia hata Zambiana. Kwa mambo anatufanyia sisi. Fulana atupa sisi. We bwana acha bwana.
Simalize maneno mzee Kadege.
Tangu kaja GSM watu ni malalamiko tu. Ananua mechi, anafanya hivi, sijui nani kafanyaje, sijui GSM anaharibu ligi. Sijui tangu kaingia GSM watu wanalalamika tu. Ndio maana nakwambia GSM kiboko. Watu tulifikia mpaka kusema kwamba GSM kama Mungu anataka kumchukua, bora nichukue mimi mzee Kadege amwache GSM.
Bwana.
Kwa la tunazopata. We vipi? GSM sasa anajenga uwanja ambao hujawahi kutokea hapa Afrika. Eh? Wewe unataka nini? GSM vile alikuwa na mpango, ana mpango ya kuleta ndege kabla uwanja wa jeshi, anataka kuleta ndege kubwa kuliko ndege zote unazoziona hapa Tanzania au barani Afrika. Ndege ya Yanga hiyo inaitandikwa Yanga, machata Yanga, ndege nzima Yanga, Yanga, Yanga. Na inakuja vile vile. Wewe unacheza GSM bwana. GSM kiboko hivyo.
Ana baya.
Hey. Na ndio maana ninavyokuambia mimi mzee kutoka nizaliwe, maji yangu nakunywa GSM, shuka zangu GSM, magodoro yangu, masofa nimeenda kununua GSM, yani kila kitu GSM. Mimi unaambia kitu kwa GSM bwana. Yaani ukitaka kuniuzi mseme GSM. GSM analeta raha. Wewe kuna watu rafiki yangu walikuwa na magonjwa ya kisukari, si magonjwa nini, yote yamekwisha kwa sababu ya GSM analeta raha. Watu ni furaha tu, Yanga ni furaha tu. Hakuna mtu ushakutana na mchezaji na mshabiki wa Yanga si kakonda konda sijui ana mawazo mawazo, ushakutana naye.
Simalize maneno mzee Kadege.
Sasa unamaliza maneno vipi na wakati unaona watu wanafungwa kama hivyo? Eh? Sasa hivi Chama alijifanya kajitutumua kawaka. Alafu nikwambie mimi kama ningekuwa sijui hivyo wanasheria mnasema wanasheria wasome wako wapi kwani hawa? Eh? Chama alikuja Yanga kucheza mpira hata siku moja. Alivyokuja pale kaja kala tu na kulala, mara mamangu mdogo sijui kafanyaje, mara sijui nimefiwa, mara sijui nini, mara naenda huko. Mwaka mzima kachukua bilioni 58 ya kucheza mpira. Yaani kama vile katupola tu zile hela. Mimi mzee nilikuwa na mpango nikaenda kufunua kwenye sheria hizi. Sasa mimi sikusoma sana ndo shida hiyo. Nikafunua kwenye sheria nikagundua, nikamshtaki kwa mwenyekiti wa kitongoji au kwa balozi wa nyumba kumi, mbona kazoa mahela afu mpira kucheza? Mpira anacheza Simba. Eti Chama sema anakimbia kuliko mtoto wote duniani hapa. Anakimbia kuliko watoto Okero mwenye miaka 17 na Chama ukimweka, Chama anakimbia sana kuliko Okero.
Kwa Chama kawatapeli.
Yule mwana kama katufanyia mambo ajabu ajabu, umeona ule ni ujanja ujanja tu. Hakucheza mpira Chama. Yeye akachukua mabilioni 56 katika kujenga magorofa kwao huko Zambia, kaja hapa anacheza mpira Simba. Huku kaja kuzoa mihela tu. Eh? Kila siku mchezaji bora yeye, kila siku mchezaji bora. Mbona mambo yao kuyafanya Yanga? Na Yanga ndio timu kubwa yenye brandi kubwa. Mambo yako ni kuyafanya Yanga.
Pengine Yanga mjampa nafasi ya kutosha mzee Kadege.
Nafasi gani sasa tuonyeshe? Mbona huku moja kwa moja alivyoingia tu siku ile alivyoambiwa leo upo Simba, kawasha moto mpaka leo mchezaji bora kila siku. Mpaka mimi nashangaa Chama ndio huyu huyu, kuna kitu kingine. Nikagundua kumbe huyu Simba Yanga alikuwa haitaki. Ndio timu yake. Ndio maana nakwambia hivi, nawaambia watu kila siku. Chama kama atastafu mpira, anaweza kama mwanachama wa Simba. Ya jamaa anaipenda Simba yule. Yanga katuzingua tu, kakusanya milioni yule tumempa mkataba, tumempa miaka miwili, kachukua bilioni 58.
Mwaka mmoja bwana mzee Kadege.
Miaka miwili mmoja kavunja mwenyewe haitaki Yanga na wewe wenyewe tamfuatilie nyinyi. Mimi nakwambia kama mwanachama, kama mshabiki wa Yanga. Miaka miwili kavunja mkataba mmoja, bilioni 58 kachukua kaondoka nazo kwenda kujenga magorofa.
Mzee Kadege
Tajiri hivyo yule. Nakwambia utajiri yule kaupata Yanga, nyinyi hamjui tu.
na 8 Chama hela ameitoa wapi mzee Kadege hiyo hela bilioni 58?
Tumepigwa na watu wao wawili. Wote wale wanaona walikuwa wanachama, wale wanaona mashabiki sana wa Simba. Okwi katupiga, Chama katupiga. Akucheza mpira Okwi naye hata hivyo Yanga na vile vile. Kazoa miela kaondoka. Huyu naye kaja kazoa miela kaondoka. Mabalozi wa nyumba kumi ndio wanajua sheria huyo. Kuliko hata mnaosemaga sio wanasheria wasomi. Mimi naona wale hawajui sheria wale. Sisi tukimshtaki Chama katuzolea mihela yetu mpaka unajua Yanga ingejenga uwanja zamani vibaya anachokwambia mimi. Lakini mihela alizoa Chama akaondoka nayo Chama akaenda kucheza mpira Simba.
Mzee Kadege, kwa kinachofanyika anachokifanya Chama yeye kinakuumiza sana pale Simba.
Eh bwana, inauma hiyo. Yaani inasumbua hiyo. Yaani inakera hiyo.
Na unakubali kwamba lile aloshinda ni goli bora.
Sasa utakataje? Kwani wataalamu wote dunia nzima mpaka Messi mwenyewe kakubali, je, nikatae mimi tena mzee Kadege?
Wana Yanga wenzako wanakataa.
Ah, unakataaje hiyo dhambi? Unajua kuna vitu vingine vya dhambi kama Chama mwenyewe alivyopata dhambi. Kazoa mihela Yanga akaenda kucheza mpira Simba. Kwa hiyo hata goli lake ukilikataa unapata dhambi. Kwa nini ujizole dhambi ambazo hazina maana? Kwenye ukweli unaweka wazi tu kwamba Chama sasa hivi kawaka na anasumbua. Lakini nakwambiaje, Okelo ndo anatufariji sisi sasa. Okelo, moto wa Okelo umeuona? Yaani Okelo ndo kaja kuziba ziba makelele makelele, lakini ingekuwa bila hivyo mama yangu tungekuwa
Watu wanamfananisha Chama bwana na Okelo.
hapana. Chama na Okelo jamani. Hivi hapana. Sasa Okelo ana miaka 17, Chama na miaka 65. Ukatawafanisha vipi hao watu wawili? Okelo abaki Okelo kwa sababu Okelo anaweza kuwapunguza hata mabeki watatu, wanne, watano na anafunga kama jana, si umeona? Kanipunguzia watu wangapi kama ulikuwepo wewe?
Chama pia anafanya hivyo mzee Kadege.
Ah, Chama tikitaka. Mimi nashangaa mtu ana miaka 65 arukaje tikitaka kama ile.
Kwenye mechi yenu ya Zanzibar umeona pale alivyowachekecha mwisho wa siku Edmundi kamgusa Chama mguu, walete kadi.
Ile siku ile Zanzibar kule nikwambie siri ya urembo nyinyi hamjui. Siku ilikuwa na matunda ya zabibu na nyinyi. Matunda ya zabibu kutoka Dodoma kule ndo alikula ndo anajitutumua anajifanya naye kijana. Lakini Chama mzee nikwambie mimi. Lakini nashangaa kule Simba kuna jambo gani? Yaani kwa sababu kitu unakipenda tu ndo unajilazimisha na uonekane kijana tu. Bwana Chama anasumbua jamani. Kila siku mchezaji bora yeye tu. Yaani kila mchezaji bora, Chama mchezaji bora. Kila mchezaji bora, Chama mchezaji bora. Kitu inanikera, inaniuma hii.
Vipi sasa mnataka arudi tena Jangwani?
Kule tena aje kucheza yule atakuja kuzoa mera anakimbia yule. Usio kasubutu, hapendi ile, hapendi Yanga yule. Hapendi Yanga yule nakwambia mimi. Nakwambia mimi nilikuwa nimeenda kufunua mkataba wake niangalie kama kunawezekana niende kwa mjumbe wa nyumba 10 tumshtaki. Kwa sababu ukienda TFF yule anashinda. Ukienda FIFA yule anashinda. Ukienda si kwa wanasheria, si wanasheria wasomi nasema Chama atashinda. Yule mjumbe wa nyumba 10 ndio kiboko yake. Wajumbe wa nyumba 10 wale wanajua sheria. Unazoaje mihela mpira ndio kucheza Simba? Yaani sisi tunaenda kujenga mijumba migorofa wewe. Utajiri wa Chama umetoka Yanga nikwambie sasa. Ila mpira kucheza Yanga. Anacheza Simba, bwana Chama hatari rafiki yangu. Mpaka mtu na miaka 65 unapigaje tikitaka? Mimi nimeshangaa mimi siku ile. Huyu jamaa na dhambi yule kaenda kuzoa mihela yetu rafiki yangu.
Mpira anacheza Simba.
Mpira anacheza Simba. Yaani inaniboa, inaniuma. Inaniboa hiyo mimi jamani, inatuboa hiyo na sio mimi tu. Mimi simu nyingi nimepokea Tanzania nzima watu wanalalamika. Imekuwaje Chama? Ambia sijui.
Lakini usajili wa Simba msimu huu umeuonaje?
Hii dirisha dogo. Ukweli uko wazi. Dirisha dogo kweli Simba ndio maana sababu wamejipata bwana. Wampata mawinga hatari. Libasi Agwae, sio na yule nani mwingine mimi. Unajua mimi kwa sababu siwapendi ndio basi wafuatiliaje.
Aura.
Huyo sio ni Straula, sio Libasi Agae, sio na nani na Morris naye kawaka. Yaani wamewaka kwa kweli. Kwa hiyo kama unakwenda bila kujipanga panga vizuri, maajabu yanaweza kutokea. Lakini sio zidi ya Yanga. Yanga hawezi Yanga ndio kibokoso, mbona alipata goli 2. Tukarudisha zote wanalalamika, nyumba nyeupe, nyumba nyeusi, sijui kona gani, sio alikaa chooni, sio alienda wapi. Wapi Yanga Yanga tu. Ila goli 2 zile kama tungepata sisi Yanga ingekuwa kilio kikubwa kuliko hata kile cha 5. Mimi nakwambia.
Yes, umemsikia mzee Kadege kile ambacho nakiongea bwana Mr. Kadege bwana, anawaza tu kwamba paredi hivi ligi inavyoelekea mwishoni wameshaanza kuandaa sasa paredi yao, washaanza kujiandaa kama mashabiki, kama wanachama Young Africans kwenda kupokea ubingwa wao na kuutembeza, na kituo cha kwanza kitakuwa pale Msimbazi. Mzee Kadege amezungumza mengi sana. Wewe maoni yako ni yapi? Tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel. Hii ni hoteli bomba kabisa, hoteli bora yenye hadhi ya kishua kutokea pale Dodoma, lakini bei zao ni affordable kabisa kwa viwango tofauti tofauti, na pale bwana kuna accommodation nzuri sana ukifika Brand Hotel. Na pia Brand Hotel mbali na accommodation nzuri, wana chakula kizuri, vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika. Na Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa wewe ambaye unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wanazo pale. Na sherehe yako, iwe birthday, iwe harusi, wana mandhari nzuri sana kufanya party yako. Picha zitatoka safi kwa sababu mandhari yao ni nzuri, lakini pia na swimming pool kubwa sana, na weekend pale kuna kuwa na pool party, wanakukaribisha sana Brand Hotel. Hii ndio fahari ya Dodoma. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimefika Brand Hotel nikaenjoy mandhari nzuri sana Dodoma. Nafahamu hivi sasa Dodoma kumenoga sana na Dodoma kunafikika kiharaka sana, hasa kama ukiwa unatokea Dar es Salaam ni masaa machache sana kufika Dodoma. Sasa ukifika Dodoma pale, kama umesafiri na SGR au umesafiri kwa usafiri wa anga au umesafiri kwa usafiri wa barabara, nikimaanisha usafiri wa gari, ukifika pale Dodoma basi moja kwa moja ukiwaza sehemu yako ya kwenda kulala, sehemu ya kwenda kupumzika, sehemu ya kwenda kupata chakula kizuri, basi fika pale Brand Hotel ambayo inapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300. Kwenye Instagram wanatumia @brand_hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.